Unakuaje Zumba?
Fresh tuambie.
Amani mwanangu.
Fresh.
Aje.
Kama kawa. Fresh.
Wewe unakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mwanangu naona zaga kama lote.
Lipo hapa, ukitaka zege, ukitaka na mishikaki unapata.
Fanya basi mwanangu tupate zege kama tatu hivi.
Ah, zege.
Eh,
Basi karibuni.
Da. Hivi wanangu, mnaonaje haya maisha anayoishi Ngoka kwa sasa hivi? Mnaweza mkamshauri nini nyinyi kama vijana wenzake?
Unajua bana Ngoka alikofikia sasa hivi. Kwa ile situation aliyoko sasa hivi. Bana sasa ile alikofika ni pabaya sana. Yaani kama inafikia hatua kwamba mtoto wa kike anamuendesha kiasi kile, bana alipofika ni pabaya. Na kama mnakumbuka bana, juzi hapa tulimokota baba ndio tukamkuta amelewa vibaya mno. Ikabidi tumchukue tena kwa mtope jalani. Sisi naikumbuka ile.
Naikumbuka ila lakini ujue Ngoka fala kama mafala wengine.
Au sio?
Alafu mimi hawezi kunipelekesha mpaka nikawa vile.
Amani.
Au mimi siwezi kuwa vile kabisa.
Bwana jamani, samanini ndugu zangu. Kuna mtu nimesikia mnamzungumzia hapa. Hivi Arafa mliomtaja ndo huyu Arafa ninayemjua mimi au Arafa mwingine?
Arafa si yule wa Ngoka?
Arafa unajua mimi ni mjomba wangu.
Bana, alafu unajua katika wasichana ambao wanachezea kabisa masuala ya ndoa, Arafa naye yupo.
Ndio.
Alafu anachukulia poa kabisa masuala ya ndoa. Ukicheki katika jamii yetu ni wasichana wengi sana wanalilia sana swala la ndoa. Alafu sijaelewa ni kwa nini anachukulia poa masuala kama haya.
Kumbe yeye anachezea ndoa.
Ndio. Ndio.
Basi mwacheni achezee ndoa.
Ah,
Mwacheni.
Umelizia mzee.
Mwacheni achezee ndoa.
Umelizika.
Eh, bwana. Mjomba.
Oh.
Uko vizuri?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu mjomba, naendelea vizuri.
Basi kama uko vizuri haina tatizo. Ila nimetoka kuzungumza na mwenzako ambaye mimi ni mkwe wangu, yule anayetaka kukuoa. Mjomba amezungumza mengi mazuri kwako, na mimi nikaona nisikae nayo tu, nimetoka huko mbio mbio nije nikwambie hizi habari. Mjomba, yule ndiyo mtu sahihi kwako. Amezungumza mipango mingi sana juu yako. Kwa nini hutaki kunielewa mjomba? Kila siku nakwambia lile ndio chaguo lako, hakuna mwingine mjomba.
Lakini mjomba mwenyewe nahisi unajua vizuri kwamba mimi pale jinsi ninavyoishi sina hata ule muda wa kutoka.
Nisikilize mjomba, mimi ndio mjomba wako, nilikutoa kule kijijini nikakuleta hapa mjini. Nina uwezo wa kukutoa popote pale unapokaa wewe, nakwambia toka. Mimi ndio mwenye uwezo, hakuna mtu mwingine. Kwani wewe amekuleta nani? Mimi si ndo nimekuleta?
Ndio.
Mimi ndo niliyekuleta na mimi ndo nina uwezo wa kukutoa pale. Hakuna mtu anaweza kuzuia.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Na sio kunielewa tu, uelewe hichi ambacho ninachokwambia kuhusu mwenzako. Kwa sababu yule bwana mambo aliyosema sio tu kwako, hata mimi akasema atanijengea kibanda fulani, ila sisemi kibanda gani. Bwana. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kama umenielewa.
Mimi nishakuelewa mjomba, usijali. Basi nitafanya mpango ili pale niweze kutoka.
Na hata kama mpango unaofanya ukikushinda kutoka pale, njoo niambie.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Nitakupa jibu wiki hii.
Basi sawa.
Najua wewe ni mzuri sana.
Kweli?
Kabisa.
Si kweli.
Aisee, ni mrembo sana. Tena ni mrembo kweli kweli. Sasa hivi yule pale ni mama yako au dada yako? Naona kama mmefanana fanana.
Yule mimi dada yangu.
Sasa kwa mfano mtu ndo anataka kuchukua mzigo jumla jumla, anaenda wapi?
Kwa hapa unaenda kwa mjomba wangu, kwa sababu tunajua kwamba mjomba ndo anapokea mali.
Kweli eh?
Kuenda kwa mjomba wangu ndo kila kitu namaliza pale.
Mimi Ni bwana mimi ambao sitaki nichelewe chelewe. Yaani nataka nimalize kabisa hoja nikae tena kwa jinsi ulivyoniambia. Ah, yule jamaa ana bahati.
Sadali kweli.
Kweli. Unafikiri nakutania? Mimi bwana nataka nimalize. Unajua hii kila nikipita pale nikikuona moyo wangu unaumia sana kwa ajili yako. Huwezi amini. Alafu kuna jambo moja hapa. Baadaye njoo nyumbani.
Unajua kwamba mimi nikifika pale nyumbani kutoka mtihani kwa
Dakika moja tu. Sawa. Unajua?
Nitakuwa nakupenda basi nitafosi nitakuja.
Bana jitahidi bana, jitahidi. Sinajua tena jamani.
Nitakuja basi.
Unajua huwezi amini toka nilivyokuona moyo wangu. Yaani natamani unajua natamani nikukumbatie, natamani nifanyeje, nashindwa. Sasa unajua naogopa watu. Tukifika mbali nafikiri uingie ndani, unaweza kukumbali kwangu pale. Na
Nitaka dakika ngapi au masaa mangapi?
Nafikiri chukua masaa basi.
Kwa nyumbani kwetu pale dadangu naye ni mkorofi hatari.
Unafikiri unakaa sana? Yaani ikipita yaani hata lisali moja haifiki.
Basi usijali.
Mambo sio ya kulaumiana.
Unajua mimi ndio maana nikakwambia. Bwana twende kwa mganga wangu Zanzibar. Yule wa Zanzibar. Siku hii moja tu. Kama hajafa karudi nyumbani. Sasa wewe toka tutoke kule tuna wiki.
Ngongoka ngoka. Dawa ujue sio chumvi wala pilipili au sijui sukari, hujui tu.
Mimi ulichoniuzi kwamba umesia. Aliniambia tu tukitoka kule tukirudi nyumbani tunamkuta Arafa. Lakini nashangaa tumeachana kidogo tu.
Ndio.
Na kule narudi nyumbani na kukuta wewe, wewe ndio Arafa.
Nini? Nashangaa.
Unashangaa nini? Kati wewe ndio umenipeka kwa ubwengo wako ule.
Bwana sikiliza. Yule mimi mganga wangu mimi namuamini. Mimi mwenyewe alishanirudishiaga mpenzi aliopotea huko kwenye mizimu kwa njia ya shortcut. Amenirudishia mpenzi wangu sasa hivi kwenye ndoto niko naye. Yule yule unaomuona yule. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachokushauri, yani hiyo ile dawa itafanya kazi taratibu taratibu kwa sababu ujue mtu dawa kiutaalamu, yani ukiangalia kabisa kiutaalamu, kiprofessionali, yani jinsi dawa ya mapenzi mtu anavyoenda kuichukua kwa mganga. Kwanza dawa ya mapenzi inaanza taratibu taratibu ujue. Inaanzia kwanza kwenye minyayo. Yule lazima dawa ya mapenzi ifikie humu. Inapanda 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 inakuja kwenye kiuno. Sasa kwenye kiuno pale ile dawa ikianza kufanya kazi, ukimkuta mtu anaanza hivi kukatika, dawa inaendelea, inapanda inapanda, inakuja inakuja mpaka kwenye kichwa, ina sense. Mwisho wa siku ile dawa inakuja inamvaa. Ikimvaa tu yani wewe ndo Ngoka pale ndo amekuvaa kwenye moyo wake, ndo mwisho wa siku anakuja. Ndo dawa kiutaalamu.
Kumbe wewe umeshirikiana na kibwengo wako kunichukulia shilingi 70,000 yangu, si ndio?
70? Sasa hapa tunafanyaje?
Pale hamna mganga.
Hayupo.
Pale hamna mganga.
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Cha kufanya mimi sina. Kama nimetoa shilingi 70,000 hajarudi mwanamke. Leo unasemaje wewe?
Toa 150,000 arudi mwanamke.
Akili zako mbovu. Usije nyumbani kwangu.
Hii eti unanikataa udugu? Unanikataa udugu kisa mapenzi? Mapenzi ni nini Ngoka? Mimi ni ndugu yako. Alafu atarudi tu.
Ngoka. Uko hapa rafiki yangu.
Shemeji yangu, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, shwari.
Shwari vipi?
Safi, naendelea.
Poa, mbona kama hivi?
Nimekaa bwana punga punga hewa hapa. Naona kila nikikaa nyumbani naona chumba kinakuwa kikubwa. Sielewi hata ninachofanya.
Niambie.
Poa, shwari.
Poa, mambo mengine?
Bomba kabisa. Vipi Arafa jambo?
Arafa jambo.
Katika kuzunguka kwangu kote hakuna mwanamke anayenitesa kama Arafa. Shangaa sana.
Nini tena?
Yaani kila ninalomwambia anielewi.
Ina maana unataka kuniambia kwamba ugomvi wa kipindi kile mpaka leo?
Huo hamna ugomvi mwingine. Kila nikijitahidi kumtumia mtu, kumtumia watu, hakuwezekana.
Arafa huyu Arafa wangu.
Arafa huyu huyu, Arafa huyu. Sasa ninachokuomba kama rafiki yake wa karibu, nenda kwa Arafa kaniombee msamaha. Nadhani wewe rafiki yake wa karibu sana atakusikiliza. Maanake nimemtumia mjomba wake, nimemtumia mama zake wadogo, Nimemtumia marafiki zake baadhi, lakini Arafa hajabadilika hata nyongo. Namwambie Ngoka yule sio Ngoka yule mlevi tena. Ngoka sasa hivi anajitambua, anatambua nini alilofanya. Haje mama mtu tufunge ndoa ili tuweze kuishi pamoja.
Sema nini? Labda tu nikutoe wasiwasi. Unajua yule Arafa wangu eh? Afu hapa afurukuti. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hiyo kazi mimi niachie mimi.
Kweli.
Yaani niachie mimi.
Kweli shemeji.
Hapa nilikuwa napita naenda na mizunguko yangu lakini nitapitia kwao. Jioni mimi nakupa jibu, sawa?
Kweli shemeji.
Haki ya Mungu vile.
Nitashukuru sana.
Au usijali.
Nitashukuru.
Haya poa, baadaye.
Ah, mimi nipo hapa bwana.
Kumbe za nyuma zimekatika katika, lakini hapa nywele zako zimenyoka shoga yangu. Umenoga tele. Ukitoka lazima wakuulize. Dawa imekolea dada. Nywele ndo kama hivyo mama. Ah, Arafa huyo.
Mambo.
Poa, karibu shoga yangu.
Safi mzima wewe.
Mzima vipi?
Sasa nikae hapa nikuone vizuri.
Wajibika.
Naona upo kwenye ubora wako.
Kama kawaida.
Niambie lakini
Kama kawaida mama, tunawajibika.
nakuona upo.
Alafu wewe simu yako matatizo gani?
Hii simu nakwambia mama ni kimeo, sometimes sometimes yes.
Na kimeo. Maana juzi nimekupigia shoga yangu uje ofisini kwangu hapa na ujumbe wako. Mama, simu unapiga haipatikani. Basi mtandao nijaribu saa hizi, nijaribu saa ngapi? Haipatikani. Nikasema huyu atakuja mwenyewe.
Sio kweli mama sasa hivi haitafa.
Kwanza bora umekuja shoga yangu. Vipi kuhusu Ngoka shoga? Lakini Arafa, hivi unajua kama unamtesa sana Ngoka? Yaani Ngoka anahangaika, anaumia juu yako Arafa, yani mpaka roho inaniuma mimi sasa. Juzi nimepita zangu nilikuwa naenda vikoba, nimemkuta kaka mkaka watu, yani mpaka anakonda siku hizi. Ukiuliza nini Arafa? Arafa, una nini wewe mamangu? Mstiri basi mkaka wa watu.
Esther, tushamaliza kuongea.
Arafa. So nimemaliza Arafa. Nipo chini ya miguu yako. Msamehe basi Ngoka watu maskini. Mi labda nikwambie tu kitu kimoja. Hivi unajua Ngoka amebadilika sasa hivi. Na yoyote kwa sababu ana mapenzi ya dhati kwako. Ngoka huyu sio wa kipindi kile. Arafa, Ngoka hujua ana malengo na wewe. Ngoka amenia, yani kanieleza kila kitu ambacho hata kilikuwa kistahili kuambiwa mimi. Kaniambia, mtoto yule mama nimempenda Esther. Nataka nimuoe mimi. Nataka nijenge naye familia mimi. Arafa namwambia hivi anielewi, alafu anamwomba msamaha mimi hataki kunisikia. Jaribu mamangu, kaa chini mfikirie mkaka watu basi.
Esther, nikwambie kitu mama. Mimi nishaamua simtaki tena Ngoka. Kwani hakuna tena mtu wa kunibadilisha akili yangu kwa sasa hivi. Kama nafasi nilimpa akachezea. Hivi je, ungesikia siku ile pale nimekufa, ungekuwa unamshauri nani hapo wewe?
Sawa. Arafa sawa, lakini haya mpito shoga yangu yashapita.
Ah. Lakini nikwambie kitu Esther, mimi ndo nimeshaamua, yani sitaki tena. Mimi Ngoka basi basi. Na hiyo mada mimi naomba siitaki tena.
Sawa, lakini naomba uniangalie mimi. Unavyoniona hapa? Mimi na mpenzi wangu shoga yangu tunagombana, tunapigana mama. Sawa, tunakuja tunasuluhishwa mama. Tunapigana, ananipiga mimi leo, kesho nipo naye mama. Kwa sababu unajua kabisa akiniacha huyu leo sawa nini? Ninaenda kumpata mwanaume gani ambaye ananipa 200 mimi 300? Waliobaki wanaume wote ni kufunua wanawake na kuwaacha mmoja mmoja sana kama Ngoka. Utampata wapi? Ukija kugutuka mama muda ushaenda.
Ui, ndo basi tena, mimi ndo nishaamua. Yaani sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Na kwanza ana
Unasikitisha shoga yangu, labda umeshapata ambaye anakupa 200 200 Ngoka watu unamuona hana maana.
sasa hivi